Na mimi kwa majina naitwa Salim Mganga. Kwanza niguzie mambo matatu. Ya mambo matatu ndaanzia ya kwanza ya Mzee Kenyatta. Kwamba kwa muda ambao unakaa hapa duniani unafikanga wakati wa kupumzika. Ukiwa umepumzika, ukikaushwa na uwekwe mahali, we kama umekalizwa chini, unakuanga bado hujapumzika. Kukaushwa na kuanga ni kama bado unateswa ukiwa bado hai. Kwa sababu kama kulingana na mimi vile ambavyo naelewa kwamba kama umeambiwa umelala unastahili kulalishwa. Ndiposa unasikianga kama ni Waluhya wana jela yake ya kulalisha watu wao, kama ni Wakamba kuna ile njia ya kulalisha watu wao, kama ni Wakikuyu na kuna ile njia ya kulalisha, lakini wote walale. Mtu kama Mzee Kenyatta alifanya kazi kwa muda wa miaka 15 akiwa kama rais, alikuwa imesita akiwa kama waziri mkuu. Bwana Kenyatta baada ya kupumzika mwaka wa 78 hadi wa leo amekalishwa chini. Hiyo ina maana kwamba hajaipumzika hadi wa leo. Watu wake wa complain kwamba ule bwana anastahili kurudishwa nyumbani na aende apumzike. Tanzania kuna Rais Nyerere sasa amelala kwake nyumbani, anakula starehe yake akisubiri siku ya Kiyama. Hassan Mwinyi the same na wengineo. Ukienda Uganda the same. Hata wale waliotolewa walikuwa madikteta bado wa mambo namna hiyo. Leo kutoka 78 hadi wa leo Mzee Kenyatta hajawahi pumzika, na watu wengi wanapendekeza katika parliament anastahili kupelekwa nyumbani akapumzike, na hiyo ni kinyume na utaratibu wa Mungu, kwa sababu Mungu anasema kama umechoka, kila nafsi lazima itaonja mauti. Akionja mauti, hata uwe mfalme ama uwe maskini, nyinyi wote mtalala, na kama umelala unastahili kulalishwa. Kwa hivyo kwa upande wangu mimi naamini kwamba Kenyatta anastahili kupelekwa nyumbani anapumzike, kwa sababu miaka yote amekuwa ni kama bado yuko jela, na hiyo ndio sababu unaonanga hapo kuna kuwa na maspidi zingine ambazo sifai, kwa sababu ya kumweka akiwa pale anaangalia bado. Hiyo sio mzuri kwa ukweli ya Mwenyezi Mungu, sio mzuri. Anastahili apumzike watu wengine. Hata Mandela ambaye alifungwa miaka 27 amepumzika kwake nyumbani. Neno la pili ambaye nataka kuzungumzia kuhusu Mheshimiwa Ruto. Mimi nishangaa kwamba ati Mheshimiwa Ruto anataka kuzungumzia mambo ya kuhusu ufisadi. Ufisadi, kitu ya kwanza watu wanastahili kuelewa kwamba ufisadi ni kufanya kupata vitu ambaye asieleweki ulipata namna gani. Hiyo ndio ufisadi. Wakati Tanzania walikuwa wanataka kuangalia ufisadi, waliweka enzi za bwana mmoja ambaye alikuwa waziri mkuu, alikuwa anaitwa Edward Sokoine. Akasema watambua walanguzi. Jambo lilikuwa moja rahisi, ukuje na file ijazwe, uanzie ulitoka shule siku gani, ulifanya kazi ya kwanza siku gani, na ulikuwa unalipwa mshahara kiasi gani, alafu tuangalie mabaki ya akaunti yako inasema pesa ngapi. Leo ukisema kama zungumzia mambo ya Ruto, yeye alikuwa analipwa, alianza kazi wapi na alikuwa afanya kazi gani ndio apate ile pesa. Lakini huwezi kudanganya kwamba mimi niliuza kuku nikapata bilioni. Hiyo ni ndoto. Kusema ile, kwani hiyo kuku ulikuwa unauza bilioni ngapi? Imagine mtu anakuambia yeye alikuwa muuzaji wa kuku na ukiangalia akaunti yake anasema mambo ya trillion. Surely huyu mtu hiyo kitu ana make sense? Huwezi kuniambia kwamba wewe umefanya kazi kwa muda wa miaka 10 na akaunti yako iko na inasoma kitu kama bilioni 5 ama milioni 10, na hiyo milioni 10 ambayo umepata una mke na watoto na wewe ndio breadwinner katika boma yenu. Kwani wewe unakula ni wewe ni hewa? Unakulanga hewa? Hiyo ni jambo ambalo tunastahili kuelewa. Kama ni ufisadi tuanzie na juu. Hawezi samaki ikioza kichwa inakuanga hata mkia iwe na mafuta namna gani, hiyo yote imeharibika. Si hii ni samaki gani ambayo mnasema kwamba itakuwa huko kwa kichwa imeoza na huko mkia ni mzuri?
Watu wanatafuna, hiyo haiwezekani. Kwa hivyo kama ni ufisadi, tuanzie na Ruto, tukuje huyu Kindiki. Kindiki, ukisema hilo kweli, kuletea story ya Kindiki, kitabu ya Kindiki, niwaonyeshe vile Kindiki alikuwa hapo mbeleni akiwa Clarion, na Kindiki ambaye alikuwa senator Tharaka Nithi, na Kindiki ambaye ni deputy president. Hao ni Kindiki watatu. That's the reality. Matamshi, matendo na mwenendo ni tofauti. Kwa hivyo naamini kwamba kama ni ufisadi tuanzie kuanzia juu, lakini hadithi ya story ya hadithi ya Kaka Sungura ati kwamba mimi nataka kuangalia, hiyo ni hadithi ya Kaka Sungura na haiwezekani. Ni lazima tuangalie mambo kwa kina. Nataka nikuje kwa hivyo mimi ninapoamini hiyo ni njia ya kupinga mambo ambayo tunayepanga, hii ambayo unasikia kwamba nataka kuangalia wafisadi. Chapter 6, leadership and integrity. Unastahili wewe kama wewe ni mtu transparent, wewe ni mweupe kama pamba. From the word go, Mheshimiwa Ruto, ukweli wa Mwenyezi Mungu, kama vile ambao unaenda kanisani, unaenda na unaongea ukweli, unaongea ukweli ya Mungu, kama wewe si mwabudu wa shetani. Nataka tuseme ukweli. Wewe ukiingia kwa deputy president, ukiingia kwa deputy president, wewe na Uhuru mlikuwa wa transparent, mlikuwa mmequalify kwa chapter 4 ya chapter 6, leadership and integrity. Na kama hamkuwa mmequalify, hata wewe mwenyewe kuingia pale kuwa rais ulikuwa umequalify. Tukisema tufungue vitabu tuangalie ukweli, ukweli, wewe ulikuwa na hadithi ya mzee mmoja na alikuwa anaitwa huyu wa Ndole North ambaye mlikuwa mnasumbuana naye Motesi kwa sababu ya shamba. Mlikuwa mnasumbuana na watu wa Western pale, mlikuwa mnasumbuana na watu kwa sababu ya Eastern na mengine mengi. That's reality. Na kama hizo vitu ulikuwa tunasumbuana kwa sababu hii mambo, kwa nini unataka kuzungumza mambo ya corruption na wewe mwenyewe unajua wewe ni corruption? Wewe mwenyewe ni corruption. Wewe mwenyewe ni corruption. Kwa hivyo kama labda niambie mnataka kuchagua nani atakuwa chama ni wa corruption. Lakini si anti corruption kwa sababu uko against corruption, uko against anti corruption kabisa. Hii ingine ni hadithi ambayo nataka kutupapasha, nataka kutupaka ambayo nataka kama mafuta ya chupa. Mgongo unapaka mafuta mgongo wa chupa. Nataka kuangalia ukweli. Nataka kuangalia ukweli. Wewe naamini kwamba unaamini kwamba mzee Nganga ni adui, lakini ukikaa chini na uniangalia kwa makini utaelewa kwamba mimi ndio rafiki. Rafiki yako ni ule kuambia kwamba hapa hujaoga vizuri, hapa hii nguo hujavaa vizuri, hii nywele hujachanua vizuri, uelewe. Instead ya nishinda kupapasa mafuta tu kwa mgongo, nilikwambia wewe ni mtu mzuri, na watu wanasema huko nje wewe haufai. That's the reality. Ya mwisho ambaye nataka kumalizia naye ni mambo inahusu kwamba viongozi wa hapa Nairobi. Acha niwaambie, twende juu, twende chini, sababu ni powerful. Twende juu, twende chini. Mtu anaitwa Sifuna ni powerful. Hao watu ambao wako katika hii ambayo inaitangwa ODM ambayo ni chama yetu, hao ni vijana ambayo wananawiri. That's the reality. Mimi sitaki mambo mengi ambayo mnasema mambo, oh, unajua babu, oh, ameenda kanisani, oh, amesema. Ule mwanaume ni powerful kwa sababu kazi yake atafanya vizuri. Nenda hapa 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 Embakasi ujionee, na uchukue Embakasi ya Msili, uchukue Embakasi ya ubwana ambaye mnamuitanga ni Basenga Kaguya. Chukua tu unawekelee, wachukue au kijana wa Mwenje wekelea, alafu leta Babu Owino, Babu Owino wekelea, utaona tofauti. Tofauti ni vitu mbili tatu na kadhalika. Huwezi sema kama tofauti ya kitu moja. Mambo ya kushinda ukilaumu watu na kusema oh, sijui utafanya. Hao watu hata ODM ukiwaambia kanyangeni nje, amini usiamini, watakuwa next mahali ambayo alikuwa anahitaji. Mungu awabariki na awape hekima muweze kuona mbali. Asanteni.